Yes, hello my friend, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Karibu sana kwenye chaneli hii kwa mwaka 2024. Tulikuwa pamoja katika mwaka 2023 tukiendelea kushare video mbalimbali zinazohusu masuala mazima ya elimu, na leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tumepokea taarifa kutoka Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais, taarifa inayohusu masuala mazima ya mifumo. Ikumbuke kwamba katika serikali awamu hii baadhi ya mifumo mingi imeanza kuwekwa kidijitali. Mifumo ya walimu ipo, mifumo ya aina mbili mpaka sasa, ukiwepo mfumo wa TSC MIS pamoja na mfumo tunaotumia katika masuala mazima ya mambo tofauti tofauti. Sasa ipo mifumo ambayo imeanzishwa na watu ambao sio wazuri, yani mifumo ya kitapeli. Ndio maana management ya utumishi wa umma na utawala bora wameamua kutoa tangazo hili ambalo linasema kama ifuatavyo: taarifa kwa umma. Kumekuwa na taarifa za upotoshaji unaosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kutolewa kwenye mifumo ya kiutumishi ukiwemo mfumo wa taarifa za kiutumishi wa mishahara, yani HCMIS. Watumishi wenye mkanganyiko wa majina na umri katika mfumo huo. Wapotoshaji hao wamekuwa wakipigia simu baadhi ya watumishi ili kuwaeleza kuwa serikali imeelekeza kufanya uhakiki wa taarifa za watumishi hao kwenye mfumo wa Lawson na kubaini kuwa kuna mkanganyiko wa taarifa zao. Hivyo wamewaondoa kwenye mfumo huo na kwamba mwezi Januari 2024 hawatapokea mishahara yao. Wapotoshaji hao wamekuwa wakitumia simu za mkononi zenye nambari 0768003548, 0749633210 pamoja na 0683377133 kuwapigia watumishi hao na wakati mwingine kutaka fedha toka kwao ili wawasaidie. Taarifa hizo zimezua taharuki na kuleta usumbufu mkubwa kwa watumishi wa umma nchini. Hivyo Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inawasisitiza watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla kuwa makini na taarifa za namna hiyo zinazotolewa na zitakazoendelea kutolewa, kwani serikali ina utaratibu wake wa kutoa taarifa kwa wadau wake na sio utaratibu unaotumiwa na wapotoshaji hao. Aidha, mfumo wa Lawson unaotajwa na wapotoshaji hao haupo kwa sasa na hautumiki kabisa serikalini. Ofisi inatoa onyo kali kwa wapotoshaji hao na kuacha tabia hiyo, kwani kupitia vyombo vyake vya dola inafuatilia nyendo zao ili kuwabaini na kuwachukulia hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Tangazo hili limetolewa na Mary L. Mwakapenda ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini. Hivyo patapo taarifa hii, tafadhali mjulishe na mwenzio ili awe makini na kuepuka matatizo haya. Asante, endelea kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi mubashara kabisa.